Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuendelea kuwa daraja kati ya umma wa wananchi na serikali ya CCM walioichagua. Tukawe mabalozi wazuri wa serikali ya CCM na tukayasemee mazuri ambayo serikali ya CCM inatenda, tukayafafanue kwa umma wa wananchi wetu wa Tanzania. Sisi wote tukifanya hivyo, Watanzania watatupenda, watatuheshimu, watatuamini, wataendelea kutupa dhamana ya kushika uongozi wa mamlaka ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania watatupa kura nyingi za kishindo mwaka kesho 2020. Kura zote za urais zitakwenda kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hesabu ambazo tumeshazipiga na mimi nataka mzishike vizuri, mkawaeleze watu, muwaeleze wajue uchaguzi ni namba. Uchaguzi ni mtizamo. Unakubalika vipi wewe kwa umma? Kukubalika kwako kwa umma kunategemeana ni namna gani sisi vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na kwa mahususi ninyi ambao mko vyuoni na mnatoka vyuoni, tumeuhabarisha umma juu ya mambo mazuri tunayafanya. Sasa mwaka kesho mwende mkawaambie wana CCM sasa tuko milioni 15. 15. Wapiga kura 2020 wako milioni kama 21, 22 hivi. Kwa sisi hata tukiamua tusipige kampeni kabisa, wana CCM peke yao wanakwenda kupiga kura, wengine kwa nongwa zao wanaleta maneno na nini, wamesusa au kama hivyo. Wana CCM wenyewe tunakwenda kupiga kura, tuko milioni 15. Chukua 15 gawanya kwa milioni 21, alafu mara 100 unapata ngapi? Asilimia ngapi? Kwa hiyo kadirio la chini la ushindi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli 2020. Wasije kwanza kuleta maneno, tumeyasema haya mapema kwa sababu tupo katika mkakati wa kujipanga kuleta mambo haya. Maana sisi tunaenda kushinda kule wanaanza nongwa. Wajue kabisa sisi tunafanya siasa ambayo ni sayansi, political science. Wenzetu wanafanya, umejua, timbwili timbwili tu. Kwa kadirio la chini la ushindi wa kura za ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni asilimia ngapi? Yaani hiyo umekataa, umekubali, umefanya nini, imekwenda ikarudi, kura halali zimeingia mle ndani, asilimia 71. Sasa kama wana CCM watatu wakamshawishi mwananchi mmoja wa vyama vingine au asiye na chama, tutapata wapiga kura kwa CCM milioni 5 wa ziada. Ukiwajumlisha milioni 20, utachukua milioni 20 gawanya kwa milioni 22, kwa sababu ni kadirio la juu. Milioni 20 gawanya kwa 22. Chukua tu 20 gawa kwa 22 mara 100, unapata ngapi? Asilimia ngapi? Asilimia 91. Asilimia 91. Wasije kusema mambo haya hatukuyatamka mwanzoni. Mwaka 2019 mwezi huu wa 6 tarehe hii ya 16, na nyinyi mtaendelea kuyahubiri mambo haya yatakapotokea huko mbele, kwa sababu sisi tuna hakika na mambo yatarajiwayo kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Hiyo ndio ushindi wetu, ni kati ya asilimia 71 na asilimia 91. Waambieni wajue, ili hata kama wanafanya siasa na nini na nini, sisi ni watu waungwana, tunaendelea kuchapa kazi. Tutakaposhinda wasije wakasema maneno maneno,